Tabora, karibu Toronto.
Kama ni kugombeza tunagombeza, kama ni mahali tumesema tunapongeza tunapongeza.
Baada ya miaka kadhaa kupita tangu alipoondoka katika nafasi ya ukuu wa mkoa wa Tabora na kuelekea katika majukumu mengine, Aggrey Deaisile Joshua Mwanri anarejea tena katika ardhi hii ya Tabora kujionea kwa macho kile alichokifanya enzi hizo, hususan katika swala zima la upandaji wa miti na ndoto yake ya kuifanya Tabora kuwa Toronto ya Unyamwezini.
Wakati tunafanya jambo hili watu hawakuelewa sana, wakafikiri labda ni ukorofi korofi tu na nini na vitu vingine vya namna ile. Lakini siku hizi napita manispaa ya Tabora hapa, nakuta akina mama wasusi wale wanasuka nywele, unakuta wanatengeneza nywele pale chini ya mti, wamekaa pale wanapata kivuli kizuri. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kitu ambacho kinavutia, ni kitu kinachofurahisha. Kazi ile haikufanywa na mtu mmoja. Watu wengine wanafikiri kwamba alifanya mkuu wa mkoa tu, kila mtu alikuwa involved.
Umahiri wake katika kutumia semi zilizokuwa zinaendana na eneo alipo, hasa pale alipokuwa akizungumza na watumishi na wananchi mbalimbali, ulimfanya afahamike katika kona za nchi hii ya Tanzania.
Unajua, wakati nilipokuwa nafanya lile jambo lile, watu wengi wanafikiri kwamba labda nilikuwa napanga sasa kwamba sasa nitakwenda kusema hivi au nitakwenda kusema hivi. Mimi hao wanafahamu, tulikuwa tunafuatana nao, tukienda kule tulikuwa tunafika tu, tukio ndilo litakalosababisha nini niseme. Unaona eh? Sasa yakadakwa yale maneno, soma hiyo, unaona eh? Sio kwamba tulikuwa tunapanga hapo, wanafahamu hawa vijana wetu wale.
Kwa haya na mengine mengi, Toronto Online TV hivi karibuni itakuletea kiganjani kwako mahojiano maalumu na kiongozi huyu aliyejizolea umaarufu mkubwa katika mkoa huu wa Tabora unaopatikana magharibi mwa nchi ya Tanzania.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.